Alhamdulillah. Alhamdulillah kashafil kurubi, sattaril uyubi, ghaffari dhunubi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, munzilul kitabi wa mujri sahabi wa muqimul hisabi wa hazimul ahzabi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah, khairu man wahada wa sajada wa abi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad imami ahli al-iqtirabi wa ala alihi wa sahbihi الموصوفين بأنهم أولو الألباب، ونحن معهم وفيهم برحمة الله سبحانه وتعالى إلى يوم الحشر والمآب. أما بعد، إخواني في الله وساداتي الكرماء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: ولبئس مثوى المتكبرين. إخواني، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru kwa yote anayoyafanya kwa waja wake, kwa sababu kazi zake hakosei. Tunamuombea rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwani fillah, ana la atahaddathu amamakum an corona wala almakiruna. Mimi sizungumzi tena kuhusu corona wala waliopata corona na ambao hawajaipata corona. Falastu atakallam bihadha, ili silisemi tena. Wa innama atakallamu ala alqurbi min Allah. Ninachokisema kwenu ni kwamba sasa tunakaribia kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya kwamba dunia inaendea mwisho, tumeshakuwa tunaelekea kwa Mungu na kuhama kwenye hii dunia. Sasa alama zinakithiri, zinakuwa nyingi, na hayo ndiyo maneno yangu leo, ambayo anwani yake alqurbu min Allahi subhanahu wa ta'ala, ni kumkaribia Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, tunakaribia mahakamani. Innama alana nadnu min almahkamati alilahiyati aladila amama Allah yawma tatatayaru as-suhfu yawma tatalattamu amwaju albashariyya baina yaday almalik alallam yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Al-yawma natakallamu ala hadha al-masra. Leo tutaongea kidogo mambo hayo. Tunaweka pembeni korona. Kwa nini tuweke kando korona? Kwa sababu korona yenyewe inazungumza, na mazungumzo ya korona ni fasaha na kila mtu anaelewa. Yani kila mtu anajua sasa hivi korona inasemaje, na kila mmoja hapa akiulizwa ana maelezo ya kutosha kuhusu korona. Takallama anhu aljababira walajaza, walakad takallama an korona alwaziru walhaqiru walqawiyu waldhaifu walkhadimu walmakhdumu walwaliyu walmaula lahu wa kullu fardin min afrad albashariya kad takallama an korona. Korona kila mtu kazungumza. Yawache mazungumzo ya watu juu ya korona. Korona yenyewe ndo inasema na inaongea lugha ya kueleweka kabisa. Madha yakulu?
Sina haja ya korona, lakini nataka mjue korona inasemaje. Korona imeshazungumza mengi. Awaluha, moja wapo kati ya maneno fasaha ya korona, kadnaha an ikhtilati baina alajnasi. Korona imeshazungumza hivi, watu waache kuchanganyika jinsia tofauti. Sasa hivi hakuna mchanganyiko unaotakiwa kati ya wanaume na wanawake. Kama kuna mtu ataka kuchanganyika na mwanamke, anakwenda changanyika na mkewe. Yaani sasa hivi mpaka wazinifu anaogopa kuanzisha zinaa na mwanamke asiyemjua. Anajua huyu pengine ana korona. Ndo lugha ya korona hiyo. Korona imesema alana yalbasu niqaba arrijalu wan-nisaa. Mwenyezi Mungu alishatuamrisha zamani kujistiri, na hasa wanawake, na watu wakakataa kujistiri. Korona imekuja lazimisha hivi sasa wanavaa nikabu wanawake na wanamume wote. Sasa ni nikabu, mwanamke ana nikabu na mwanamume ana nikabu. Ndo lugha ya korona hiyo. Korona kad ata yuallimuna nadhafa. Lugha ya korona imekuja tufunza usafi. Kuna watu duniani wachafu ajabu. Korona inataka uwe msafi, na watu wote wasafi siku hizi. Hakai mtu masaa mawili moja kama hajanawa mikono, na ndio Mungu atakavyo hivyo, na Mungu hamkumuelewa. Sasa inaongea korona na nyote mmeelewa. Kila mtu ana ndoo ya maji mlangoni, dukani ndoo ya maji ipo, msikitini ipo. Mtu anapeana mkono na watoto wake, baadaye ananawa mikono kuingia chumbani. Korona imefundisha usafi, na lugha ya korona mmeielewa. Zamani hamkumuelewa Mola wenu. Sanurikum ayatina fil afaqi wa fi anfusikum, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Mwenyezi Mungu alisema zamani, nitakuonyesheni alama za uwezo wangu kutokea angani na kutoka kwenu wenyewe, mpaka mtajua kama Qur'ani inasema haki hakika. Korona, nani hajaielewa korona? Ndugu Waislamu, lugha ya korona, pana watu nyuma kabla ya korona ni adimu majumbani kwao, kwa sababu wako bize kweli, mpaka watoto wanasahau sura ya baba yao. Akiondoka asubuhi mzee, watoto wamelala. Akirudi saa 4 usiku, watoto wamelala. Inafika siku, mwezi unafika wiki, baba haoni sura ya watoto wao. Na pengine kazini katoka saa 11 jioni, kapita kwenye bao, kapita kwenye kahawa, kapita kwenye karata, familia inamisi mzazi wao. Korona imewalazimisheni kukaa na watoto wenu. Siku hizi kila mtu akitoka kazini nyumbani, unakaa na watoto. Watoto wana raha sasa hivi, watoto wamepewa raha na korona, unakimbia mwenyewe nyumbani. Na Uislamu ndo ulivyosema mtu akae kwake. Yakulu al-Imamu Sufyani Thauri, fahadha zamanu sukuti wa ilzamu albuyuti waridha bilqalili min alquti. Hizi ni zama za kunyamaza, sio za kusema sema ovyo. Maneno haya yametamkwa mwaka wa 721 Hijiria. Msemaji ni Imamu Sufyani Thauri. Zama hizo zaidi ya miaka 600 imepita. Alisema hizi ni zama za kunyamaza, yaani mtu asiwe msemaji sana. Miaka 700 nyuma ilikuwa muda wa kunyamaza umefika. Sasa hizi ni muda wa kufanyaje? Ikiwa miaka 700 nyuma watu wakae kimya, miaka 700 imepita, sasa hizi vipi? Sasa hizi ni zama za kujificha uvunguni. Anasema zamanu sukuti wa ilzamul buyuti, na ni zama za watu kukaa nyumbani. Miaka 700 nyuma. Waridha bilqalili min alquti, ukikaa nyumbani muda mrefu si hushughuliki na maisha, utapata chakula kidogo. Waridha bilqalili min alquti, na uridhike na chakula kidogo unachokipata. Watu hawakusikia bwana, hawakai majumbani kwao. Korona imekuja imewafundisha watu kukaa nyumbani, na madaktari ukiwasikiliza wanasema, mwisho wanasema you must stay at home, kaa nyumbani. Na ndiyo dini, mtu kukaa nyumbani. Hizi ndo lugha za korona. Korona ndo maneno yake haya. Korona imewatia uchamungu baadhi ya watu kwa sasa, wengine tunawajua baada ya kuja korona na anaona haamini amini hali yake, hakosi swala ya jamaa, Anajua karibu mambo yataharibika, bora nihamie msikitini kabisa. Korona inaongea fasaha tu, na ndio maana mimi siongei korona leo. Haya ni baadhi tu ya maneno kwenye lugha ya korona, na ninamshukuru Mola wangu, korona mnaielewa kweli kuliko mlivyomuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnaielewa korona kushinda mlivyomuelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo sio khutba yangu ayuhal ikhwa, antaqilu bihadharatikum alana ila mahkamati alilahiyati aladila amama Allah yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa kuwa mambo ndio hivi, Allah anatusogeza kwake, anatuletea wanajeshi wadogo wadogo. Korona ni jeshi dogo, askari dhaifu, hayawanun khasis la yura bil aini almujarrada. Mdudu mwenyewe udogo wake, ile mbegu ya ulezi pia kubwa, kwa sababu haonekani kwa macho. Huyu mdudu ni askari wa Mwenyezi Mungu, na Allah anasema walillahi junudu samawati wal ardhi, majeshi yote ya mbinguni na ardhini ni ya Mwenyezi Mungu. Hakutuletea vifaru Mwenyezi Mungu, ana majeshi yote anayo. Kamleta mdudu kwa jicho humuoni. Wakad adhalla albashariyata kullaha, mdudu huyo ndo kaidhalilisha dunia nzima. Dunia nzima ni dhalili kwa huyo mdudu. Wa alima aljamiu ala an la alima siwa Allah, la adhima siwa Allah, la jabbara siwa Allah, wa la ilaha illa Allah. Dunia nzima wamejua hakuna mjuzi tena kuliko Mwenyezi Mungu. Wote wanakiri sasa. Wale wazungu ambao siku nyingine ni watu viburi washajua sasa kumbe anaweza Mwenyezi Mungu tu. Mmoja katika hao ni waziri mkuu wa Italy ambaye nimemuona alipozungumza. Alisema imetafutwa suluhisho kwa aina zote za mbinu za kidunia ardhini, zimefeli. Sasa tunasubiri maamuzi kutoka mbinguni. Anangoja maamuzi kutoka mbinguni waziri mkuu wa Italy. Korona hakuna mbabe mbele ya korona. Ukiona kumbe korona umeshindwa ubavu na korona, rudi nyuma bwana. Korona huyu nyuma yake kuna Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ulete adabu na Allah.